السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ahbabi alkiram, ikiwa ni tarehe 11 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika harakati zetu na katika mambo yetu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie. Ahbabi alkiram, tukiwa tuko ndani ya masiku matukufu, kwa utukufu wa masiku haya ndugu zetu mahujjaj wanaenda kukamilisha ibada yao ya haji. Ndugu zetu mahujjaj wanakurubia kukamilisha ibada yao ya haji, wakiwa hivi sasa wako katika sehemu ya MINA, wanaendelea kusukuma mawe ama wamekwenda MINA kwa ajili ya ramyul jamarat, na baada ya hapa itakuwa haji yao imemalizika. Sisi kwenye kila kipembe cha dunia tumewekewa ibada hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, bali si kwetu sisi tu, bali mpaka kwa mahujaji vile vile, bali ulimwengu mzima umeamrishwa katika masiku haya matukufu wakithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema, wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na kithirisheni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya kuhesabika. Ni masiku gani hayo ya kuhesabika? Almufassiruna wasema makusudio ya masiku ya kuhesabika hapa ni hizi siku tatu zenye kufuatia siku ya haji, siku ya Eid ya Al-Hajj, tarehe 11, 12 na 13. Masiku haya ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukithirishe kumtaja yeye Subhanahu wa Ta'ala. Lilipokuwa hilo, ndiyo ibada ya funga pia, ibada ya funga pamoja na utukufu wake ikakatazwa katika masiku haya, ili kupatikaniwa hili la mtu kula, akianza kula amtaje Mwenyezi Mungu kwa kusema bismillah, na akimaliza kula aseme alhamdulillah, ilipatikaniwa hili la kumtaja Mwenyezi Mungu. Yamekuja mapokezi kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Nubaishata al-Hudhali asema qala alayhi salatu wassalam, ayamu at-tashriqi ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku tatu hizi, tarehe 11 leo na kesho 12 na 13 ya Dhulhijjah, ni masiku ya kuliwa na kunywewa na kukithirishwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali yamekuja mapokezi ambayo kwamba yenye kuweka wazi kabisa kukatazwa kwa mtu kufunga katika siku hii. Yamekuja mapokezi katika Sahihu Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana saiman, yoyote ambaye kwamba aliyefunga katika masiku haya, basi falyaftur, na afungue. Afungue kwa nini? Fa innaha ayamu aklin wa shurb, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani ni masiku ya kuliwa na kunewa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila la khairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.